Haya, kwa tuzo BET ndo basi tena. Tuzo BET ndo basi tena.
Yeah, analijua hilo.
Analijua hilo. Yeye mwenyewe anajua, ndio maana kuna kipindi alikuwa na force sana. Anaenda sana Marekani. Sasa hivi hata Marekani anakuwa aendi, ashajua. Kuna kipindi kile alishaenda Marekani kazunguka kwa kina Busta Rhymes, alizunguka kwa wasanii wakubwa sana.
Wizi.
Ali wengi sana kazunguka kwa wasanii wengi sana.
Lakini wapi?
Kipindi kile ndio alikuwa na force achukue ile tuzo. Ashafanya collab na kina Jason Derulo, kina nani, kashindwa kuchukua tuzo. Kwa sababu kitendo cha kwenda wasanii alifika mpaka kwa P Diddy. Kitendo cha kwenda kwa wasanii wakubwa anatoa gharama, sio bure. Unalipa hela unaenda kupiga naye picha. Labda abadilishe mtazamo kwamba ili achukue tuzo ile BET, atafute meneja mkubwa mmoja wa Marekani amweke pale ili amfanyie mpango wa kuchukua tuzo, lakini kwenye nyimbo ashafanya, kwa hiyo basi hapa ameshindwa. Sidhani kama ni nyimbo nyingine tena kuchukua tuzo. Vanny Boy sasa hivi anaweza kampiku, kwa sababu Vanny Boy sasa hivi kinyumzi yeye waadili na muziki wa nyumbani, ukiangalia yeye atafuta kolabo kubwa ambazo na kolabo zenyewe anaangalia upande gani nikafanya na kolabo.
Au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kama kawaida.
Kama kawa, mambo vipi?
Nakuona.
Niko fresh.
Unahisi Diamond Platnumz hapa alipofika atakuja kuchukua kweli tuzo ya BET ama tuzo nyingine hizi?
Tuzo ya BET, Tuzo ya BET kuichukua ina mambo mengi.
Au ndo basi tena? Ndio basi tena.
Sidhani kama ataichukua.
Au Diamond hana ngoma?
Kwa sababu ngoma ambayo ilikuwa aichukue ile tuzo ya BET tulizani ile Komasava. Kwa sababu Komasava ilikuwa international, kaimba kwa lugha nyingi mle ndani.
Lugha za watu.
Kichina, kinani, Kibrazili,
Walishindwa
Kijapani, si kinini mpaka Kihindi, tukajua ndo atachukua tuzo ya BET. Lakini kama ilishindikana ile hawezi kuchukua tena.
Kwa ndo basi tena.
Haya, kwa tuzo ya BET ndo basi tena. Tunaona wanachukua kina Burna Boy. Labda abadilishe mtazamo kwamba ili achukue tuzo ile BET, atafute meneja mkubwa mmoja wa Marekani amweke pale ili amfanyie mpango wa kuchukua tuzo, lakini kwenye nyimbo ashafanya, kwa hiyo basi hapa ameshindwa. Sidhani kama ni nyimbo nyingine tena kuchukua tuzo.
Sasa hivi basi tena.
Ah, kwa sasa hivi basi kufikiria tuzo ile bwana, basi tena. Yeye afanye muziki, afanye matamasha makubwa, afanye kolabo kubwa, achume fedha basi, lakini kwenye tuzo sidhani.
Unahisi mashabiki wa Diamond Platnumz wanajisikiaje wanapoona msanii wao anayejiita yeye ndo Lion, yeye ndo Big, hana tuzo ya BET? Mashabiki wanaonaje na wanajisikiaje?
Mashabiki wanaona kawaida, kwa sababu huwezi kulazimisha kwenye maisha. Mungu anapanga, kuna vitu anakupa utajiri ile kesho kutwa anakupa ukilema, yaani Mungu ndo anapanga maisha. Kwa Diamond kuchukua tuzo, pengine Mungu hajampangia bado kwamba utapata hichi, utapata hichi, utapata hichi, lakini hichi huwezi pata.
Sio ngoma zake hazina hadhi ya kufika huko.
Ngoma hizi zinazo. Diamond kaanza kuimba number 1 na Davido kipindi hicho.
Labda ilifika wapi?
Diamond kaimba na number 1 na Davido kipindi hicho.
Ilimpa nini?
Vanny Boy kipindi hicho bado yupo Mwanjelo huko.
Sawa, hiyo namba 1.
Vanny Boy bado akawa bado mchanga, hajulikani, anajitafuta ya moto bendi. Diamond atoa na number 1, lakini hakuchukua hiyo tuzo ya BET. Kwa hiyo maisha anapanga Mungu. Vanny Boy kachukua tuzo ya BET, hakuwa na ngoma kubwa kifikiri, alikuwa huku kwetu anachukua ile tuzo, alikuwa na nyimbo za huku kwetu. Kwa hiyo wakati mwingine maisha anapanga Mungu, aje huku kwetu unafananisha na ile na nyimbo za nani number 1 na David? Hapana, kwa maisha anapanga Mungu, usimlazimishe. Hatuwezi kumlazimisha Diamond achukue tuzo sasa hivi ya BET. Pengine nyota yake ya kuchukua tuzo bado.
Wewe nyota Diamond ya tuzo ya BET hana hiyo.
Hawezi kuchukua, na sidhani, pengine Mungu hajampangia, kwa sababu kwa sasa hivi ukiangalia nyimbo anazotoa na collab, basi hawezi kuchukua tena. Yeye afocus, asiwaze sana kuhusu tuzo. Yeye afocus na collab baadhi ya wasanii, basi asitumie gharama nyingi.
Wewe atakuwa tu na
Kwa sababu Diamond katumia gharama nyingi sana kutafuta ile tuzo, lakini kakosa.
Tumia gharama nyingi.
Katumia gharama nyingi. Safari za Marekani zile katumia gharama nyingi sana, huwezi kujua zile. Katumia dola nyingi sana, lakini hakupata ile tuzo.
Sasa hivi
Shauku yake apate tu BET tu basi. Akipata ile awe kamaliza kabati pale, ukienda Wasafi ukute zile tuzo, lakini hakuna. Lakini ukienda Next Level leo unaikuta BET. Je, na hakuwa na ngoma kubwa Vanny Boy? Niambie, alikuwa na ngoma kubwa? Alikuwa na huku kwetu, huku kwetu ilikuwa kawaida. Kwa ndio hivyo maisha mengine anapanga Mungu.
Yeah, analijua hilo.
Analijua hilo. Yeye mwenyewe anajua, ndio maana kuna kipindi alikuwa na force sana. Anaenda sana Marekani. Sasa hivi hata Marekani anakuwa aendi, ashajua. Kuna kipindi kile alishaenda Marekani kazunguka kwa kina Busta Rhymes, alizunguka kwa wasanii wakubwa sana.
Wizi.
Ali wengi sana kazunguka kwa wasanii wengi sana.
Lakini wapi?
Kipindi kile ndio alikuwa na force achukue ile tuzo. Ashafanya collab na kina Jason Derulo, kina nani, kashindwa kuchukua tuzo. Kwa sababu kitendo cha kwenda wasanii alifika mpaka kwa P Diddy. Kitendo cha kwenda kwa wasanii wakubwa anatoa gharama, sio bure.
Unalipa hela unaenda kupiga naye picha, unalipa hela unakutana studio, unasikiza mawazo yako, unalipa hela ile sio bure. Kwa hiyo anatumia gharama kubwa kupata tuzo, hawezi kupata ile tuzo. Cha msingi sasa hivi afocus na muziki wake, biashara zake na maisha yake, maisha yaende, hawezi kupata ile tuzo. Achie ngoma aende mbele, achie ngoma afanye collab na wasanii ambao wanawezekana. Asitumie gharama kufanya collab na Lil Wayne, kwa sababu ngoma ilishindikana Lil Wayne, ikaja kushindikana Chris Brown kwa sababu ya gharama. Acha nayo tu, atapoteza gharama za bure. Kwa sababu utatoa msanii atakwambia nipe milioni 800 ifanye collab. Unatoa alafu tuzo ya BET uchukui. Wanakuja viwazi milioni 100. Acha nayo tu, asitumie gharama nyingi.
Labda nani ambaye unamuona kabisa kwamba huyu anaweza kaja kututoa kimasomaso kwenye muziki na akaleta tuzo kubwa?
Kwa sasa hivi Vanny Boy. Vanny Boy, yani yule Vanny Boy ana muda mrefu. Akikomaa kama Diamond, akichukua akili za Diamond, akituliza akili, Vanny Boy anachukua tuzo. Vanny Boy anachukua tuzo, namuona mbali. Kwa sababu Vanny Boy mjanja. Vanny Boy yeye haendi Marekani. Anaenda kuna wasanii wa baadhi, mfano wa Asia. Unaenda msanii kule ana kijiji chake na kuta India. Vanny Boy kutenda kufanya collab na yule mwanadada wa India. Alishajua Asia kuna kijiji changu. Asia bado hamna wasanii wakubwa ukiacha wa India. Anafanya collab na kule anavuna kijiji. Kwa hiyo naona Vanny Boy muda si mrefu yule mtu atafanya matamasha makubwa sana. Atachukua tuzo mpaka BET yule.
Kwa mara nyingine, maana anayo yule.
Kwa sababu Vanny Boy kama sikosei ana tuzo ya BET wakati akiwa underground kipindi kile.
Ilikuwa ni tuzo ya mwanamuziki chipukizi.
Ya chipukizi, sasa nakumbuka. Kwa sasa hivi tuzo ile ya kubwa anaweza kaichukua muda si mrefu. Kwa sababu ashajua afanye nini, afanye tofauti na tofauti yake na Diamond. Kajitofautisha sasa hivi jinsi ya kutafuta collab, nifanye na nani niende juu. Vanny Boy nakutabiria mwanangu, mdogo wangu Vanny Boy utakuwa juu sana. Mdogo wangu kutoka Mbeya, usikonde, utakuwa msanii mkubwa sana. Soon utachukua tuzo ya BET nyingine kubwa ukiacha ile ya chipukizi. Nakutabiria, fanya collab na wasanii wakubwa, angalau upande ule wasanii, usikimbilie Marekani. Fanya wale wale, mfano Asia, unaenda kule Brazil, unafanya na collab, utakuwa juu sana mdogo wangu, utachukua muda si mrefu unaenda kuchukua BET nyingine.
Labda unahisi Diamond Platnumz akija kuona Rayvanny amenyakua tuzo nyingine ya BET, Diamond atakuwa kwenye hali nzuri kweli?
Atakuwa hali nzuri kwa sababu ni kijana wake kamtengeneza mwenyewe. Yule ni kijana akichukua Harmonize, akichukua Alikiba sawa, lakini akichukua Vanny Boy ni kijana ambaye anamrespect sana Diamond. Hata juzi kashuka airport ukiangalia anamrespect Diamond. Kwa hiyo akichukua Vanny Boy, Diamond kwake atakuwa ni furaha zaidi. Ni kijana wake ambaye kamtengeneza mwenyewe. Alafu ni kijana mwenye nidhamu, anamheshimu. Kwa Diamond atafurahi tu, atakuwa ipo wapi tu.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.